Naam, ni siku nyingine tena katika YouTube channel yetu hii. Ni kama mara yako ya kwanza, basi naomba uweze kusubscribe, kulike, kukomenti na kushare. Niite King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania, niite Kapilima Wizadi. Na nimerudi tena na somo hili leo linalohusiana na popo, maajabu ya popo na kazi zake, au nguvu za popo katika nguvu za giza. Popo katika nguvu za giza. Ni Dr. Kapilima, ni follow Instagram kama Khalid Kapilima, Dr. Kapilima na Kapilima Wizadi. Lakini Twitter ni follow Kapilima Wizadi, Facebook nitafute Maarifa Yangu Siri ya Mitishamba na Dr. Kapilima, lakini nitafute kama Khalid Kapilima. Pia unaweza kanitafuta kama Cap Film Production na Cap Music Studio, unaweza ukanitafuta huko pia. Telegram imo pamoja na WhatsApp, nitafute kwa 0653868559, 0653868559, 0763220257, 0763220257. Naam, nisiibe sana muda, basi uweze kujifunza popo anavyotumika katika uchawi. Ndugu zangu, nafikiri wengi sana walikuwa hawaamini uchawi, na mpaka kesho watu wanajua uchawi hakuna duniani. Uchawi hupo, unafanyika, unatendeka. Uchawi una faida pia una athara. Hakuna kilichokuwa na athara kikakosa faida, na hakuna kilichokuwa na faida kikakosa hasara. Kwa hiyo uchawi ni athara, lakini una faida. Lakini uchawi huo huo una raha yake na tabu yake. Sasa leo mimi nitakufundisha ni baadhi ya wadudu ambao wanaotumika katika uchawi. Paka alikuwa anatumika sana katika uchawi. Kipindi hiko mbwa alikuwa hatumiki kabisa katika uchawi, lakini baadaye wachawi wakaweza kumteka mbwa na kumtumia katika uchawi. Popo anatumika sana katika uchawi. Nyoka anatumika sana katika uchawi. Bundi anatumika sana kwenye uchawi na njiwa anatumika kwenye uchawi. Sasa popo anatumikaje? Popo katika vitabu tulisoma tunabishana kwamba popo ni ndege au mnyama, kwa maana anaruka lakini anadhaa wala hatagi. Kwa hiyo sifa ya popo kuwa kwenye mnyama hayupo, kuwa kwenye ndege hayupo, yupo kati kwa kati. Sasa popo anatumika katika mambo mengi sana ndugu zangu. Popo anaweza akatumwa kupeleka ujumbe kwa wachawi au kupeleka rada kwa mchawi. Popo anatumika kubeba uchawi. Damu ya popo, endapo ukamchukua popo ukamchinja na ukatengenezea hazma, kuna maneno ya kuandika kwenye karatasi nyeupe. Ile hazma ukiweka mfukoni, popote unapokwenda wewe utakuwa ni mtu wa kubeba hela za watu, yani chuma ulete hilo linatengenezwa na popo tu peke yake. Lakini popo anatumika kwenye kufarakanisha kibanda chake kile alichojenga kile, na kuna dawa ambazo zinachanganywa kwa ajili ya kufarakanisha. Lakini popo anatumika katika mambo ya kutokuonekana. Damu yake ukipaka chini ya unyayo na ukitembea hautaonekana. Sasa leo mimi nitakufundisha jinsi gani popo unaweza ukamtumia kwa kutengeneza kitu na kikaruka. Utamchukua popo, utamchukua kipepeo, utamchukua na ndege, hasa yule mwenye kusinzia sinzia yule. Unavichoma vitu vyote hivi, unapata unga. Ule unga utauchukua, utashona adhima. Adhima hiyo utatumia mti wa chilemela ndembo au mlangamia, vitu hivi viwili, chilemela ndembo au mlangamia. Shona katika kitambaa chekundu au cheusi. Utakwenda kufukia njia ya panda siku 7. Utarudi, utakwenda kufukia kaburini siku 7. Utakwenda kufukia jalalani siku 7. Baada ya hapo kichukue, kiweke katika mchagamo wako. Nasema ninakuagiza wewe, nenda sehemu fulani kaniletee habari ya huko ikoje. Kile kiazima kitatoka na utaletewa ile habari uliokuwa unaitaka huko mbali. Hii tunatumia sana katika kuleta taarifa ya mgonjwa alipo, anakuja na tatizo gani, anataka kutibiwa vipi, wanatumia sana. Ila upande wangu mimi nimeachana na haya mambo ya kutumia sana viashiria hatari, kwa sababu kutokana na familia na hujui mwisho wa siku vikija kubadilika vinakuwa nini. Kwa hiyo usikitumie bila kujua athari yake na madhara yake baadaye. Lakini popo kwa wale wachezaji betting, Damu ya popo inatumika katika kuleta bahati ya kwenda kucheza michezo hiyo. Ni King of Tree Tanzania. Kama ni mara yako ya kwanza, naomba subscribe, ulike, comment na kushare. Mungu.